Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ilahi ilayka ashku du'fa quwwati wa qillata hillati wa hawani 'ala an-nas. Ila man takiluni ila ba'idin yatajahhamuni am ila 'aduwwin mallakathu amri. In lam yakun bika ghadabun 'alayya fala ubali walakinna 'afiyataka hiya awsa'u li. Wa a'udhu binuri wajhika alladhi ashrakat lahu adh-dhulumat wa salaha 'alayhi al-amru ad-dunya wal-akhirah min an tunzila 'alayya sakhatika aw tuhilla 'alayya ghadabika lakal hamdu hatta tarda la hawla wala quwwata illa bik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyu as-salihin wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wa imamil mursalin salawatullahi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi dhawi ash-sharaf al-'azim wa ba'd. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ahli an-nar. Amin, amin, amin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh qala Musa lifataahu la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrayn aw amdiya huquba. Falamma balagha majma'a baynihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Falamma jawaza qala lifataahu atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Qala ara'ayta idh awayna ila as-sakhrati fa inni nasitu al-huta wa ma ansanihu illa ash-shaytanu an adhkurahu wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. Qala dhalika ma kunna nabghi. Fartadda ala atharihima qasasa. Fawajada 'abdan min ibadina atainahu rahmatan min 'indina wa 'allamnahu min ladunna 'ilma. Qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushda. Qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra wa kayfa tasbir ala ma lam tuhit bihi khubra. Qala satajiduni in sha'a Allahu sabiran wa la a'si laka amra. Qala fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra. Fanṭalaqa hatta idha rakiba fi as-safinati kharaqaha. Qala akharaqtaha litughrika ahlaha laqad ji'ta shay'an imra. Qala alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra.
Qala alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Qala la tu'akhidhni bima nasitu wa arhiqni min amri usra. Qala la tu'akhidhni bima nasitu wa la turhiqni min amri usra. Fantalaqa hatta idha laqiya ghulaman faqatalahu. Qala aqtalta nafsan zakiyatan bighayri nafs laqad ji'ta shay'an nukra. Qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Qala in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balaghta min ladunni 'udhra. Fantalaqa hatta idha ataya ahla qaryatin istata'ma ahlaha fa'abaw an yudayyifuhuma fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa'aqamahu. Qala law shi'ta lattakhadhta alayhi ajra. Qala hadha firaqu bayni wa baynaka sa'unabbi'uka bita'wili ma lam tastati' alayhi sabra. Amma as-safinatu fakanat limasakin ya'maluna fil bahr fa'aradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Wa amma al-ghulam fakana abawahu mu'minain fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Wa amma al-jidar wa amma al-ghulam fakana abawahu mu'minain fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا. صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي الكريم ونحن على ما قال ربنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Leo palikuwa hapana msomaji wa Qur'an, kama umesoma mwenyewe biidhnillahi ta'ala. Inna Musa qama khatiban fi bani Israila dhata yawmin, siku moja Nabii Musa alisimama akawa ni khatibu wa watu katika wana wa Bani Israili, anawahutubia. Ilikuwa ni khutbatun kabiratun tatahaddathu umuran adhimatun, khutba kubwa yenye kueleza mambo makubwa, kama ilivyo ada kwa mitume namna wanavyotoa khutba nzito kwa wafuasi wao. Ilipomaliza khutba ile, alikuja mtu mbele ya Nabiyullahi Musa akasema, ya Musa, hal hunaka a'lamu minka, hivi kuna mtu ana elimu zaidi kuliko wewe? Yani kuna mtu anajua zaidi kakupita wewe katika elimu, katika watu wa dunia. Nabii Musa akasema, ma wujida ala wajhi al-ardi a'lamu minni, hapana, hakupatikanwa katika mgongo huu wa ardhi mwenye elimu zaidi kuniliko. Subhanallah, sikiliza, yatarafu binafsihi, anavyojiinua Nabii Musa mwenyewe. Ma wujida ala wajhi al-ard a'lamu minni, hakuna mwanachuoni katika ulimwengu huu anayejua zaidi kuliko mimi. Faataba Allahu alayhi wa ghadib, kumbe kitendo hichi Mwenyezi Mungu kilimkasirisha na kumfanya Mwenyezi Mungu achukie. Kwa nini Musa anajisifu mwenyewe, anajitarafu mwenyewe na kujipa manzilatun alia bila kujua kama katika manzila hii yuko mtu mwingine au vipi? Kwa nini? Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kama unajiona unajua, kuna mtu anajua zaidi. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, fa auha Allahu ila Musa bina Imran, akamwambia ya Musa, inna li abdan bimajma' al-bahrain huwa a'lamu minka ya Musa, mimi kuna mtu katika mkutano wa bahari mbili, mbali huko mkutano wa bahari mbili, na hapa kuna muujiza mkubwa Mwenyezi Mungu kauweka. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban maraja albahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Mkutano bahari mbili, bahari hii moja ni ya chumvi na hii nyingine ni maji baridi. Kuna muujiza mkubwa hapa Mwenyezi Mungu kauweka. Maji ya huku haendi huku wala ya huku haendi huku, lakini yamekamatana. Sasa namwambia innali abdan bimajma' albahrain huwa a'lamu minka ya Musa, mimi na mtu yuko katika mkutano wa bahari mbili anajua zaidi kuliko wewe Musa. Na ilikuwa kawaida ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Musa idha na'tahu li nafsihi, akijisifu katika nafsi yake, Mwenyezi Mungu anamwambia mimi nina mtu zaidi kuliko wewe. Alisema kuambia wana wa Bani Israil, ma wujida ala wajhi al-ardi aqwa imanan kamithli. Nabii Musa anasema hakuna mtu katika ulimwengu huu ana imani madhubuti kama mimi Musa. Mwenyezi Mungu akamwambia yupo, mimi nina mtu katika sehemu fulani, fati bihi fa innahu aqwa minka imanan, ana imani zaidi kuliko hata wewe, nenda kwake na ukifika mwambie ya kwamba inna Allaha amarani an ursilahu qit'an min jasadik, Mungu kaniambia mimi nimpelekee yeye kipande katika mwili wako. Ukifika mwambie maneno haya. Nabii Musa akatoka mpaka kumfikia yule bwana. Akifika anamwambia ya hadha inna Allaha amarani alyawma an ursila ilayhi qit'an min jasadik, Mungu kaniambia nimpe kipande katika mwili wako, nataka unipe kipande katika mwili wako. Yule bwana akatafuta kisu akawa anataka kujikata, akamwambia amsik, subiri subiri, amantu billah, nimemwamini Mwenyezi Mungu ya kwamba kumbe kuna watu wana imani zaidi kuliko hata mimi. Ona, mtu yuko tayari kutoa ngozi yake kwa sababu tukajua katumwa na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia ikiwa huyu anaamini imani yake imefika, yuko tayari kutoa viungo vyake, uhai wake na mwili wake kwa sababu ya mimi, basi la tarafuu binafsika annaka aqwa imanan min ghairik, acha kujisifu kwamba wewe una imani zaidi kuliko wengine wako. Fati bihi, mfuate huyo mtu, a'lamu minka, ana elimu zaidi kuliko wewe Musa. Nabii Musa akasema fakaifa li bihi, mimi nitamfikiaje huyo mtu ewe Allah?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, khudh ma'aka hutan, chukua samaki. Samaki huyo tabakhahu, mpike pike vizuri tu. Thumma taj'alahu fil miktal, kisha mchukue mwingize katika kikapu maalum. Fantalaq ma'ah, toka naye huyo samaki. Fahaithuma fuqidta hutan fahuwa thamma, mahala popote utamkosa huyu samaki ndipo hapo atapokuwepo huyo mtu ambao nimekuagiza naye. Fahaithuma fuqidta hutan fahuwa thamma, ukimwona kapotea huyu samaki basi ndo hapo mahala. Saidina Musa akachukua samaki akampika vizuri, thumma ja'alahu fil miktal, kisha akamwingiza katika kikapu. Thumma kharaja ma'ah, kisha akatoka naye. Wa kharaja ma'ahu fatahu yuqalu lahu Yusha ibn Nun, akatoka pamoja na kijana wake anaitwa Yusha ibn Nun, ili wapate kwenda kule. Mwenyezi Mungu amemwambia Musa aende, atamkuta huyo mwanachuoni ambaye ni a'lamu min Musa, ni mwenye elimu zaidi kuliko Musa. Kwa hiyo nenda hapo. Wakatoka. Ilikuwa safari refu kiasi ya kwamba Musa anamwambia kijana wake katika kauli ya Qur'an, la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrain au amdiya huquba, sitaacha kwenda. La abrahu, situacha kwenda, hatta ablugha majma'a al-bahri, mpaka nifike mahala ambapo pana mkutano wa bahari mbili, au amdiya huqba, au nitakwenda dahari ya miaka 80, nitakwenda tu mimi, hata ablugha, mpaka nifike hapo mahala ambapo Mwenyezi Mungu kaniambia hapa. Kwa hiyo wakaenda safari yao ile. Mwenyezi Mungu anasema falamma balagha majma'a bainihima, walipofika sasa katika ile sehemu, la ya'rifani annahuma wasala fil makani almu'add, hawakuwa wanatambua kwamba wameshafika pale mahala Mungu amewaahidi wafike hapo, hawakutambua. Falamma balagha majma'a bainihima, walipofika pale, idhtajaa Musa baada an nasaba taab, baada ya kupatwa na machofu akapumzika Nabii Musa. Alipokuwa amepumzika pale, yule kijana wake akiwa hakupumzika, anasema fadtaraba almiktal, lile sanduku au lile kapu likaanza kutikisika. Fadtaraba almiktal, kaanza kutikisika. Thumma akhraja minhu assamak, kisha yule samaki akatoka katika lile kapu lile. Fatakhadha sabilahu fil bahri saraba, sema la yamassa ala wajhi al-ardi illa ma massahu yakunu sakhra. Ikawa yule samaki hatoki au hatembei katika ile nchi kavu, isipokuwa kila analoligusa au kila anapopagusa panageuka jiwe. Ndio maana ittakhadha sabilahu fil bahri saraba, alipokuwa akitembea katika njia ile, amechukua njia yake anakwenda katika bahari, anatengeneza michirizi, michirizi ilikuwa ikigeuka katika hali ya jiwe, sakhra. Abdullah ibn Abbas anatusimulia, anasema ma massa shay'an ala wajhi al-ard illa ma yamassuhu yakunu sakhra, kila aliloligusa lilikuwa linabadilika linakuwa jiwe. Sasa kile kitendo taajaba fatahu Musa, kilikuwa kinamwajibisha kijana wake Nabii Musa kwamba mbona huyu samaki ajabu, lakini akimtizama Nabii Musa amelala. Akasema idha staiqadha Musa saukhbiruhu ma raaitu min ajib, akiamka Musa nitampa habari ya ajabu niliyokutana nayo, nitampa habari ya ajabu. Alipoamka Nabii Musa wakainuka wakaendelea na safari. Poendelea na safari kule mbele, Nabii Musa akasema kumwambia kijana wake, Allah anasema falamma Jawaza qala lifatahu atina ghadaana, washapavuka. Falamma jawaza, washapavuka pale mahala walipoahidiwa. Jawaza, washapavuka. Na ndio maana mmoja Abi Qatada alikuwa anasema ma hasala li Musa min nasab hatta jawaza almakan almuad, hakupatwa Musa na uchovu mpaka alipopavuka pale mahala. Hakuchoka Musa safari yake alipotokea huko, ametoka zake Falastini. Falastini pale iliko ardhi ya Bani Israil. Wana wa Bani Israil wako pale Falastini. Ametoka pale mpaka Bahrain. Ona umbali mkubwa, ni kilomitar miles, wanatembea tu wao. Hakuchoka hatta jawaza almakan, mpaka pale mahala Mungu kamwambia hapo ndo utamkuta yule mtu umekuahidi utamkuta. Alipofika pale ndo Musa alichoka, ndo akasema kumwambia kijana wake tupumzike hapa. Basi baada ya kuamka na kusha kumaliza kupumzika, ndio akaenda ile safari yao mbele kule, ndo akamwambia kijana wake, niletee sasa chakula au lete chakula chetu tupate tule, kwa sababu tumepatwa katika safari hii machofu. Atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba, tumechoka, lete chakula sasa ewe kijana wangu Yusha. Kijana yule ndo akakumbuka. Qala araaita idh awayna ila as-sakhrati fa inni nasitu al-hut wama ansanihu illa ash-shaytanu an adhkurah wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. Sema ya riti, araaita, umeona, idh awal fit, anasema idh awaina ila sakhra, tulipokuwa tunapita katika lile jabali, tulipofika pale, idh awaina, tulikofika pale sisi na tukapita, fa inni nasitu alhut an ukhbiraka ma raaituhu min ajib, nimesahau kumhusu yule samaki kukupa habari zake za ajabu. Wama ansanihu illa shaitanu an adhkura, na sikuwa tu nimesahau, itakuwa ni shetani huyu ndio alionifanya mimi nikasahau, shetani huyu, an adhkura. Wallahi, wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba, yule samaki katika hali ya ajabu nimemwona anachukua njia yake anaingia ndani ya maji. Samaki tuliyempika tumemuingiza kwenye kapu kama chakula chetu. Ittakhadha sabilahu fil bahri ajaba, kachukua njia yake kwa ajabu. Sema ma taraqa ala wajhi al-ardi taraqatan illa wa huwa yuhawilu ila sakhra, linabadilika ile hali, hapigi mbizi, hagongi katika ardhi, isipokuwa kinachogongwa kinageuka kuwa ni jiwe. Nabii Musa ndo akaona kwamba yule samaki kumbe kashapotea. Mwenyezi Mungu anasema fa idha fuqidta hutan fahuwa thamma, popote atapopotea samaki huyu ndipo mahala ambapo utamkuta huyo mtu nimekuahidi. Akamwambia dhalika ma kunna nabigh, ndio hapo hapo tulipoagizwa sisi, ndio ninapopataka hapo. Dhalika ma kunna nabigh, hapo ndipo matakwa yangu mimi na wewe yalipo. Turudi. Fartadda ala atharihima qasasa, wakarudi wakawa wanazifuata zile, hata yamshiani ala atharihima, wanarudi wanazifuata zile athar zao, hatua zao. Fawajada abdan min ibadina, wakamkuta mtu waliomkuta, wajadahu, wamemkuta huyo mtu, muthajian bithaubi, amejifunika maguo gubi gubi, muthajian bithaubi, ameegemea pale, kaegemea lile jiwe ambalo alilalia Nabii Musa. Sema wakati wamekuja, amidani ila sakhra thumma wadaa ruusahuma fanama. Ile mara ya kwanza walipokuja walilikuta ili jabali, basi wakaweka vichwa vyao pale wakalala. Basi walipokuja hapa wamemkuta mtu wadaa rasahu nama min fawqi sakhra, wamelala pale au wamelala pale pale, mutajjan bisaw, amejifunika yule mtu. Abidan min ibadina, huyo ndo mja wetu sisi. Atainahu rahmatan min indina, tumempa rehma kutoka kwetu.
Waallamnahu min ladunna ilma, na tumempa ilmu ladunni, kuweza kuelewa mambo ambayo wuquan ma dhahara, yani yenye kutokea lakini bado hayajadhihirika, yani yatatokea lakini bado hayajaonekana. Ndio maana ilmu ladunni, kwa sababu elimu zimegawika katika sehemu kuu tatu. Kuna ilmu lwahbi, kuna ilmu lkasbi na kuna ilmu ladunni. Ilmu lwahbi hii ni elimu ya zawadi, elimu ya zawadi. Inawezekana tukamwona mtoto mdogo kabisa anaweza akazungumza ilmu kana kwamba vile ile elimu yote wahabahu Allahu alayhi, kamiminia yeye tu peke yake, ikawa ni ajabu. Mitandao, wasailu turafia, oneni, huu ni muujiza wa Mwenyezi Mungu. Ile inaitwa ilmu lwahbi. Ilmu lkasbi, ile elimu lazima tukae darasani, mwalimu anasomesha pale na wewe umepiga goti lako, anasoma na wewe unasoma, anatoa na wewe unapokea. Ile inaitwa ilmu lkasbi, na hii elimu utaulizwa. Katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hautainuka mguu wa mtu kesho Kiyama mpaka ulizwe mambo matatu. Moja katika hayo matatu, wa an ilmihi min aina iktasabahu, elimu yake mtu kaichuma wapi? Utaulizwa. Sio tu kila mahala unachuma elimu, na sio tu kwa kila mwalimu unakwenda kuchukua elimu. Kuna walimu wengine sio, na kuna mahala pengine sio mahala sahihi ya wewe kuchukua elimu yako. La, kuna bwana mmoja alikuwa anasomesha, anawasomesha wanafunzi ili ile elimu ije kuwa ni mirath baadaye, akiondoka yeye walimu wanafunzi wao wanaendelea. Lakini mbele ya msikiti wake palikuwa pana kaburi. Watu wakimaliza kusali wanakwenda kwenye hili kaburi, wanaambiwa na yule mwalimu ya kwamba huyu ni mwanachuoni mkubwa, kwa hiyo chochote mnachokiomba hapa dua zenu ni makbul, huyu ni walii wa Mwenyezi Mungu. Basi watu wakitoka pale wanaomba. Basi katika wanafunzi wake kuna mmoja akatakharaj, kamaliza kusoma, akamwambia mwalimu wake, mimi nataka kuondoka sasa. Akamwambia la, sawa basi, kama umefika muda wa kuondoka nenda, chukua huyu punda mdogo atakusaidia katika safari yako. Kijana yule akachukua punda aliyepewa na mwalimu wake, anarudi nyumbani. Hakufika mahala anapokwenda, yule punda njiani amekufa, kafa moja kwa moja. Baada ya kufa yule bwana akaona bora nimchukue nimzike, lakini bado safari ninayo ya kwenda, na mimi nimeishiwa na nauli, nafanyaje sasa? Ikabidi wapita njia awadanganye, awambie jamani, aliyezikwa hapa ni mwanachuoni mkubwa sana. Kwa hiyo kama aliyezikwa ni mwanachuoni huyu na mtu walii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ombeni mnachoomba kitakuwa makbuli. Basi watu wakawa wanaelekea pale wanaomba, mpaka wa maarufu pale mahala, kiasi ya kwamba wale watu wa kule mbali wamekimbia, wakawa wanakuja katika kaburi la walii mpya, wanakuja kuomba. Sasa kule kushapungua watu, mwalimu akashangaa, siku hizi mbona sioni watu, mbona sipati pato la halali, pato kubwa kama vile zamani. Wanafunzi wakamwambia huko kuna mwanachuoni mwingine amekufa, kwa hiyo watu wanamkimbilia huyo walii wa Mwenyezi Mungu. Akasema lazima nifunge safari niende nikamuone walii gani huyo ambaye kafukuza watu wangu huku. Mbio mwalimu kafunga safari, kafika kwa yule mtu. Akifika kumbe mwanafunzi wake, akamwambia wewe, hebu njoo chemba huku kwanza, aliyekufa hapa nani? Na aliyezikwa mpaka watu wote wanakusanyika wanaomba hapa nani huyu? Mwambie mwalimu, usimwambie mtu, huyu ndio yule punda ulionipa, nimewambia watu walii wao, kwa hiyo wanaomba dua hapa. Mwalimu akakamata kichwa akasema subhanallah, na yule wa kule mamake punda yule yule wa kule ni mamake yule, kwa hiyo huyu ni mwanawe. Sema subhanallah, kumbe mwalimu kipindi chote kile tunachoabudu tunaabudu pale tunafanya maombi, kumbe yule mama yule. Kumbe wakati mwingine unaweza ukachukua elimu kwa watu ambao ittakhadha nnasu ruusan juhala, wamewachukua watu wanachuoni wajinga wakawafanya walimu wao, wanatoa fatwa yaftun, wanasema aftau, wanatoa fatwa Adallu wa dhallu, wamepotea na wanapoteza watu. Waliyadhu min haula. Tunamuomba Mungu atukinge katika hawa watu. Lazima uangalie mwalimu nani unachukua elimu kwake, sio tu kila mwalimu. Kwa hiyo lazima utaulizwa elimu hiyo wapi umeichuma na kwa namna ipi ulipata. Kwa ilmu lwahbi, ilmu lkasbi, ilmu ladunni. Sasa Allah anasema wa atainahu min ladunna ilma, tumempa elimu ilmu ladunni. Akifika pale Nabii Musa akamsalimia, assalamu alaikum. Hadhir akaitikia salamu, wa anna ala ardhika salam, na mimi ninaitikia salamu kama salamu ya ardhi yako. Unajua kila ardhi ina aina yake ya mamkizi. Huwezi kwenda Uingereza kule ukaenda ukamkuta mzee ukamwamkia shikamoo, hawezi kukufahamu kwa sababu hiyo ni ya huku kwetu. Kule kuna salamu zao, ukifika hello, hi, good morning, salamu zao. Wakati wa Mtume salamu yao kabla ya assalamu alaikum ilikuwa ya sabahahu. Ilikuwa mtu akimwona ya sabahahu, maana kama vile za asubuhi, ndio maana yake. Ukienda hizi nchi za Afrika kati hapa, ukifika kule kuna baadhi ya ardhi ukifanya hivi, hii si salamu. Kuna ardhi fulani hivi ndo salamu, mtu ukimwonyesha tu hivi salamu. Lakini hizo ardhi nyingine ukifanya hivi ndo salamu. Ardhi nyingine ukifanya hivi you are dead. Ardhi nyingine ukifanya hivi ndo salamu. Fuatilieni hii miji ya Kiafrika huku kwetu, utakuja kukuta kuna wakati mwingine, au ukienda katika ardhi nyingine unapigwa mabao ya sura, alafu unapigwa kichwa hivi, ndo salamu yao hiyo kabisa. Usije kuja ukaona labda hawa wanataka kunifanya nini tena, mbona napigwa vita hata siko vichwa hata sipo kwenye mieleka. Hapana, hiyo ndo salamu yao, pigwe mabao ya uso. Na yeye Hadir yule bwana akamwambia wa anna ala ardhika sala, na wewe pia salamu ya ardhi yako naitikia. Na wewe kama hujui kuitikia salamu za watu, muitikie vile vile, na wewe kwa salamu ya ardhi yako itikie. Alipita Mayahudi mbele ya Mtume, wakamwitikia, wakamsalimia Mtume, assalamu alaikum ya Muhammad, assalamu alaikum, manake kifo, almautu alaik, assamu manake almautu alaik, kifo juu yako Muhammad. Mtume akaitikia wa alaikumus sam, na juu yenu pia kifo. Bibi Aisha alikuwepo pembeni pale, wa alaikumus sam, ay wa alaikumus sam wa la'na ayuha abna'ul qirad wal khanazir, na juu yenu kifo na laana nyinyi watoto wa maguruwe na makima. Mtume akamwambia hey, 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 ya nini yote hayo Aisha? Sema awama sami'ta ya Rasulullah ma yaqul, hukusikia alichokisema? Wama sami'ti ma aruddu lahum, na hujasikia alichokirejesha? Wametoa na mimi nimewapa, yani jazaan wifaqa, malipo kama vile ulivyotoa, sio ndio? Umetoa robo na tutakurejeshea robo, umetoa kilo na sisi tutakurejeshea kilo. Wa alaikumus sam, hakuongeza laana na abnau qirad khanazir, hapana. Mtume alikuwa na adab. Fa idha huyitum bitahiyatin fahayyu biahsana minha au rudduha, mkisalimiwa mamkizi basi rejesheni yale mazuri kuliko yale mliosalimiwa, kwa sababu katika salamu kuna malipo. Ya Rasulullah, inna aliya la yabdauni bisalam. Sayyidina Umar kapeleka kesi kwa Mtume, Ali hanitolei salamu, hanitolei salamu, mdogo huyu alafu anisalimii mimi. Mtume akamwita Ali, limadha la tabdau salama bi Umar, kwa nini huanzi salamu kwa Umar? Akamwambia ya Rasulullah, laqad sami'tuka biudhunayya man badaa as-salama bi akhihi bana Allahu baitan fil janna, nimekusikia unasema mwenye kumwanzia salamu nduguye Mwenyezi Mungu anamjengea nyumba peponi, na mimi nataka nyumba hiyo inojengwa iwe ni nyumba ya Umar, mimi kwangu iwe ni sadaka. Basi kutoka siku ile Sayyidina Umar akimwona Ali anakuwa wa mwanzo kumsema assalamu alaykum wa rahmatullah. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Watu hapa ndipo wanapotafuta mashindano. Khairukum man badaa as-salama bi akhi, mbora wenu ni yule anaanza salamu kwa ndugu yake, ndo mbora wenu.
Kwa hiyo usifeli wala usishindwe katika suala hili, ni suala zuri sana. Wa anna ala ardhika salam anta Musa. Yule bwana akamwambia wewe ni Musa. Nabii Musa akashangaa, kaifa araftani, umenijuaje mimi? Akamwambia ana arifuk, mimi nakutambua vizuri, nakujua vyema. Wa ana Hadir, mimi ninaitwa Hadir. Ma alladhi jita, ma alladhi jaa bika huna, kimekuleta nini hapa ewe Musa? Akamwambia hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda, nimekuja nataka uniambie, naweza kukufuata ukanifunza kile Mungu kakufunza katika ilmu? Ataituka lituallimani ma allamaka Allahu bihi, nikufuate unifunze Mungu kakufunza nayo. Kasema wewe una elimu zaidi kuliko mimi. Hadir, sikiliza maneno aliyoyasema huyu bwana anaitwa Hadir. Akamwambia ya Musa, sikiliza haya maneno, halafu hebu uchukue huu ulimwengu tunaoishi mimi na wewe leo. Wanachuoni wetu wangelikuwa wanaishi katika haya maneno, hivi tungelisikia katika mitandao au katika misikiti vita? Sikiliza haya maneno, innaka ala ilmin allamakahu rabbuka la a'lamuhu ana wa ana ala ilmin allamanihi Allahu la ta'lamuhu anta. Wewe Musa una elimu, Mwenyezi Mungu amekufunza elimu hiyo, mimi sijui, na mimi nina elimu Mwenyezi Mungu amenifunza, wewe huijui. Kweli tungepigana sisi, tungelitupiana matusi kwenye mitandao ya kijamii, tungelikuwa tunaishi katika haya maneno tu, wala usiangalie dhahir batin ya haya yaliyozungumza, lakini hebu mtu aseme yule ana elimu, mimi sijui. Bila shaka ilmu bahrun la takun mutahadhiqan mutasarri'an bijawabi alilmu bahrun la nafada limaihi kam qala la adri ulul albabi la ilma indi laysa aiban qawluha alaibu an yufta bighairi sawabi la takun mutahadhiqan mutasarri'an bijawabi. Sio tu unajifanya mimi ni skola, nimemaliza, nimeshinda, mimi hakuna mtu ananipata kwa elimu yangu. La, hakuna mambo kama hayo. Alilmu bahrun, elimu ni bahari, la nafada limaihi, bahari hii haina kina cha mwisho. We kama utasema nimeogelea sana kuliko watu fulani, kuna watu wameogelea zaidi kuliko wewe. Hayu Imamu Malik ibn Anas kaulizwa masala 60, kajibu masala 20, 40, yote kashindwa. Kila liloulizwa anasema la adri, la adri, la adri. Ile kusema mimi sijui ni wewe ni mwanachuoni kuliko kuwa unajibu jibu tu masala mambo huyajui. Siku moja aliingia mwalimu darasani akauliza wanafunzi wake, mji mkuu wa Spain ni upi? Nani ataniambia mji mkuu wa Spain? Wanafunzi wote hawaujui mji mkuu wa Spain. Ikabidi mwalimu ajaribu tu kumchagua mwanafunzi, akachagua backbencher kule, mwanafunzi wa mwisho kipembeni. Tuambie mji mkuu wa Spain ndio upi? Yule kijana akasimama akasema ma Madrid, akakaa kitako. Ma adri, maana mimi sijui. Kumbe mwalimu kasikia Madrid. Kama clap for him, pigeni makofi. Mwanafunzi mwenyewe anashangaa, haya makofi ya nini tena? Na nimesema sijui. Kumbe kusema la adri ni jawabu kubwa. La ilma indi laisa aiban qawlu, sina elimu ya uliloniambia, si aibu hii kauli. Yule jamaa anakaa pale anatutolea mawaidha makubwa makubwa, hili tu alijui. Naam, alaibu an yufta bighairi sawab, aibu ni ile kujibu lile jambo umeulizwa, kufutu tu kile kitu, kukivamia halafu sivyo. Hii ndio aibu. Na Mtume alisema inna Allaha la yantazi'u al-ilma intizaan biqabdi ruhu ulama, intizaan min annas, haichukui tu Mwenyezi Mungu elimu kuichukua tu kwa watu. Inna Allah yantazi'u alilma intizaan biqabdi ruhu ulama.
Anawaua Mwenyezi Mungu wale wanachuoni, anakufa wanakufa wanakufa wanakufa, alafu wanabakia juhalan, ittakhadha an-nasu juhalan ruusan juhala, wanachukua watu walikuwa wajinga ndio wanachuoni wao. Sasa hapo ndio tunapokuja kupotea, ndio kama mambo ya leo yanavyokwenda katika ulimwengu, mpaka watu wanachanganyikiwa, sijui nimfuate nani mimi, sijui shekhe huyu au shekhe huyu, shekhe huyu, kwa sababu tumeshindwa kuishi katika ile lugha nzuri. Wale wana elimu si hatuijui bila shaka, ndio maana tunakinzana, na sisi tuna elimu wao hawaijui, na ndio maana tunashindana. Tubaki na ustaarabu wetu. Alaikum bimajalasati alulama wastimai kalami alhukama. Hadir anamwambia maneno haya, wewe Musa una elimu, Mungu kakufunza, la a'lamuhu ana wa ana ala ilmin allamanihi Allahu la ta'lamuhu anta, anta fi ilmi dhahir wa anta fi ilmi albatin. Wewe Mwenyezi Mungu amekufunza elimu ya mambo ya dhahir, mambo unayoyaona haya yote Mwenyezi Mungu kakufunza. Mimi Mwenyezi Mungu kanifunza katika mambo ambayo wewe huyaoni Musa. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra, utawezaje kuvumilia mambo ambayo huyaoni wewe? Innaka lan tastati'a ma'iya sabra, utaweza kuwa mvumilivu wewe kutaka kuchukua elimu kutoka kwangu? Elimu inachukuliwa kwa uchungu wa Islam. Man lam yata'allam lam yata'allam. Mwarabu mmoja alikuwa anasema man lam yata'allam lam yata'allam. Kama hujaumia wakati wa kusoma bado hujasoma wewe. Elimu inachukuliwa kwa uchungu mzito. Anasema Mwarabu mmoja Imam Shafi, sema tasabbar ala murra aljafa min muallimi wa'lam anna rusuba alilmi fi nafarati man lam yadhuq dhulla alilmi sa'atan tajarra'a lidhulli aljahli tula hayati man fatahu at-ta'lim waqta shababihi faqabbir alayhi arba'an liwafati inna alfata bililmi wattuqa fa in lam yakun fal'atibara lidhati. Sikiliza maneno haya, tasabbar ala murra aljafa min muallimi, kuwa na subra wakati wa kuchukua uchungu wa elimu kutoka kwa mwalimu. Wakati mwingine mwalimu anakutukana, anakukejeli, anakudharau, anakupiga, anakufanyia kila zahma, lakini tasabbar. Ndio maana elimu. Sasa anamwambia innaka lan tastati'a ma'iya sabra wa kaifa tasbir ala ma lam tuhit bihi khubra, utakuwa na uvumilivu wa kiasi gani katika mambo huyajui wewe? Qala satajiduni insha Allahu sabiran wala a'si laka amra, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu utanikuta mimi mwenye kusubiria na si asi amri yako, niko tayari kuchukua uchungu wa elimu. Qala fa in ittaba'tani, haya sawa, nikubali kama uko tayari kuandamana na mimi. Fa in ittaba'tani fala tusahibni, fala tasalni an shay'in, usiniulize mimi juu ya kitu chochote kile. Hatta uhditha laka minhu dhikra, mpaka nikufumbulie, mpaka nikuambie. Usiniulize kitu chochote utakachokiona huku mbele safari ya kuchukua elimu, usiulize. Nikikwambia mimi hapo ndo utakuwa unasoma, lakini vinginevyo bado utakuwa hujasoma. Kakubali Musa. Allah anasema fantalaqa, wakaanza safari. Wakana yamshiyani fi sahli albahri, wakawa wanatembea katika fuko ya bahari, wanatembea katika fuko ya bahari. Fa idha birajulin ma'a safina, wakamkuta mtu yuko pamoja na safina, anawapakia watu katika safina yake ile jahazi. Faamida ilayhi, wakamkusudia. Wakifika kwake wakamwambia, vipi unaweza ukatuchukua? Yule bwana akasema naam, pandeni. Faarafuhu, wale bwana waliokuwa katika ile jahazi wakamtambua Hadir. Faakhadhuhu bighairi naulin, wakambeba pasi na nauli, wakamwambia twende. Wakapanda, wakachukuliwa bila ya nauli. Jahazi ile ikaanza kwenda zake. Jahazi ilikuwa ni nzuri, nasema zayyanatha bikulli zinatin khalaqaha, imepambwa ile jahazi katika kila mapambo. Wakaenda mbele ya safari. Hadir akatoa kisu, anasema fa akhraja Min jaybihi as-sakina, as-sikin, katoa katika upande wake kisu. Thumma kharaqaha, kisha kaanza kulitoboa lile jahazi, yakaanza maji kupenya katika lile jahazi. Musa akamwambia, aturidu an tughriqa ahlaha, unataka kuwagharikisha watu wake. Limadha kharaqtaha, kwa nini umelitoboa? Laqad ji'ta shay'an imra, umefanya jambo baya wewe Hadir. Ndio Qur'ani ikasema, fantalaqa hatta idha rakiba fi safinati kharaqaha qala akharaqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra, unataka kuwagharikisha watu wa jahazi hii, wewe umefanya jambo baya. Qala alam akul innaka lan tastati'a ma'iya sabra, sikukwambia kama utakuwa, sikukwambia utashindwa tu kuvumilia, elimu hii inahitaji kuvumilia. Qala la tuakhidhni bima nasit, usinifanye nimesahau mimi. Wala turhiqni min amri usra, wala usilichukulie jambo langu hili likawa ni zito kubwa. Nabii Musa hapa alisahau, sema wakana min Musa awwalu nisyan, ilikuwa ni mara ya kwanza Musa kasahau. Kule mwanzo aliambiwa usiniambie kitu mpaka nikupe tafsiri ya kitu kile. Hapa ndo anasahau mara ya kwanza, la hajafika pale na kule. Subhanallah. Ndio maana unatakiwa don't interrupt when teacher talks. Akiwa mwalimu anazungumza usi interrupt, na wala usitake kuchukua takabbur kajifanya wewe unajua zaidi. Usifanye mwalimu tumesahau sisi tunakumbuka lesson iliyopita ulituambia hivi na hivi. Hapana, hapa tunasomeshwa sisi. Kuna mwanafunzi mmoja aliyewahi kurudi kutoka zake mbali, akamfuata mwalimu wake akamwambia, sasa hivi mimi nina elimu zaidi kuliko wewe mwalimu wangu wa chekechea. Wewe bado unasomesha chekechea, mimi sasa hivi nimeshamaliza karatasi zote, ni mwanachuoni kuliko wewe sasa. Mwalimu akamwambia, mimi bado nitabakia kwa mwalimu wako tu hata kama wewe ushanipita. Mwanafunzi, hapana, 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 wewe si mwalimu wangu, mimi ndo nitakuwa mwalimu wako sasa. Mwalimu akamwambia, sasa unataka tufanyeje? Mwanafunzi huyo akasema, toa mtihani, toa mtihani. Wewe mwalimu, toa mtihani wowote tufanye pamoja wewe na mimi, nione nani atascore. Akamwambia sawa. Wakamtafuta Sheikhul Balad, mzee wa mtaa, wakamwambia, hebu tupe mtihani mimi na huyu mwanafunzi wangu, lakini sasa hivi ananikana kwamba mimi si mwalimu wake tena, tupe mtihani, nani tujue kati ya yeye na mimi nani mwalimu. Sheikhul Balad akamwambia, basi mtihani wenu utakuwa usiku, nendeni zenuni, njooni usiku hapa. Wakenda zao wakarudi usiku. Waliporudi usiku kwa yule mzee akawaambia, mtihani wenu nimetia katika vyumba viwili hivi hapa vyenye kuwakataa. Kila mwanafunzi ataingia, kila mtahiniwa ataingia katika chumba chake. Kwa hiyo akaingia mwanafunzi chumba chake. Ndani ya chumba hicho kuna gogo limewekwa, alafu pana kuna shoka, gogo na shoka limewekwa. Ukiingia ukalie lile shoka wewe, ukishakulikalia ukalie lile gogo, alafu ulipige lile gogo kwa shoka mara tatu sehemu moja. Piga moja, mbili, tatu, iwe ni sehemu hiyo hiyo moja, kwa sababu mtakuwa kiza mle ndani, taa itazimwa, ndio unatahiniwa mtihani wa kiza kiza. Piga sehemu moja, mbili, tatu, hapo hapo, usipige huku huku huku, hapana. Yule mwanafunzi akasema, very cheap examination, rahisun ikhtibar, mtihani mwepesi sana huwa anatoa huyu mwalimu, huyu mzee. Mwanafunzi kaanza kuingia, kakaa kwenye gogo lile, taa zimezimwa, kiza, kapiga gogo lile, kapiga mara tatu, moja, mbili, tatu, kipiga mara tatu, bila shaka inasikilikana sauti. Akatoka, akamwambia haya mwalimu, nenda. Kaingia mwalimu naye kafanya mtihani wake, kapiga gogo mara tatu, katoka. Sasa umefika wakati wa result. Kikaanzwa chumba cha mwanafunzi. Kuingia chumba cha mwanafunzi kile, likatizamwa shoka limekaa sehemu moja au intijaul muaqis limeenda sehemu tofauti. Likaonekana shoka limepiga huku, limepiga huku, limepiga huku, alikupiga katika sehemu moja. Mwanafunzi akamwambia, na wewe mwalimu hutopata bwana, haiwezekani hata siku moja mtu katika kiza akapatie sehemu moja, na hasa sehemu hii haiwezekani kabisa. Yaani sehemu unayopatia kwenye kiza, na utakubaliana na mimi, sehemu unayopatia kwenye kiza hata iweje, kinywa tu ndo utakipatia kwenye kiza. Chukua tonge alafu peleka, utakosea mdomo kwenye kiza.
Hupeleki puani hata siku moja, lazima utapeleka kinywani. Ndio maana Waswahili wa shamba kule wanasema kinywa hakina kwaga, hakipotei kinywa. Uchukue tonge la chakula ukalitie puani, mdomo wangu uko wapi? Uko machoni. Wapi? Hata siku moja. Subhanallah. Basi gogo lile limepigwa sehemu tofauti tofauti. Wakati wa mwalimu, mwalimu hakumwambia chochote. Umefika wakati wa mwalimu, ameingia ndani, gogo liko sehemu, limepigwa sehemu moja, shoka liko pahala pamoja, halikupigwa huku wala huku. Mzee wa mtaa akasema, hapa aliyefaulu ni mwalimu na wewe mwanafunzi umeshindwa. Walipotoka pale nje akasema, hapana mwalimu, wewe mimi siamini, wewe una vizizi wewe, hebu niambie ulifanya fanyaje pale? Mwalimu akamwambia, sasa utaamini kama mimi ni mwalimu wako au bado huna imani hiyo? Akamwambia, sasa nina imani kama wewe ni mwalimu wangu, niambie ulifanyaje? Lile shoka mimi niligeuza sehemu ya mpini nikapiga mara mbili, alafu nikageuza sehemu ya makali nikapiga mara moja, kudhihirisha kuwa tayari mara tatu nimegonga. Mwalimu akasema basi, salute wanafunzi. Mwalimu atabakia kuwa mwalimu tu, hata kama utampita makaratasi yote, lakini atabakia kuwa mwalimu kabisa. Kwa hiyo tuwape heshima zao. La tuakhidhni bima nasitu wala turhikni min amri usra, usinifanye ili jambo kuwa zito na umenifanya mimi nimesahau. Lakini Hadhir alinyamaza kimya, heshima ya mwalimu. Hana tabia ya kufanya interruption, azozane na mwanafunzi wake. Ndio maana elimu tumeambiwa lahu thalathatu ajza, ina juzu tatu elimu. Juzu namba moja elimu, juzu namba moja kibri, juzu namba mbili elimu inakupeleka katika tawadhu, na juzu namba tatu elimu inakupeleka fakaannama anta la ta'lam shay, yani inakupeleka kujifanya huwa hujui chochote, hujui chochote. Ukiulizwa kitu cha kielimu wawezekana ukawa unajua, basi kama kuna mtu mwingine unajifanya wewe hujui. Ndio elimu inakupeleka katika tawadhu, inakutoa kwenye tawadhu, inakufanya kama kwamba hujui. Lakini daraja namba moja ni kiburi, na kama utaipata daraja hii unakuwa hatari sana. Ndio hiyo tunayoona katika mitandao leo. Sasa akatoka Hadhir kimya, hakumjibu kitu. Wameshuka jahazi ile wakaenda zao. Anasema wakaukusudia mji, wameingia ndani ya mji. Wakiingia ndani ya mji ule wakakuta vijana. Sema fa idha ghilman yal'abun, wakakuta vijana wanacheza. Walipokuta vijana, akamchukua mmoja Hadhir, katoa kisu chake kamchana ule mtoto kichwa, kafa. Kamwambia qatalta nafsan dhakiya, unamuua mwana mzuri, zakiyatan bighairi nafsin, tena ala hajafanya kosa lolote, ala hajaua huyu. Laqad ji'ta shay'an nukra, ili jambo baya kweli kweli Hadhir wewe umelifanya. Qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, sikukwambia kwamba hutoweza kuvumilia. Na mara ya pili Musa anasahau. Qala in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balaghta min ladunni udhra, nikikuuliza chochote baada ya hapa sasa hivi usinifuate tena, yani usiandamane na mimi tena, kwa hakika utakuwa umepata kutoka kwangu udhuru mkubwa. Basi tena. Fantalaqa, safari ikaendelea. Hatta idha ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha, wakipita katika mji wakaukuta, wakaikusudia nyumba, wakaenda katika nyumba ile, hodi karibu, wakatoka vijana, tumekuja kuomba kula. Faabau an yudayifuhuma, wakasema hapana, yani nyinyi nyumba zote hizi za hapa hamkuiona isipokuwa nyumba hii, mjeomba kula, hamna kula huko, ondokeni zenuni. Wala hawakuleta matata, hamna kula basi tumeondoka. Na hata mtu mwingine wewe ukienda ukimuomba kitu, naomba kitu fulani, akikwambia hata kama anacho, akikwambia sina, kubali we sawa, hamna tatizo, anaenda zake. Sio unaanza kumwambia nimekiona hapa mimi unacho hichi hapa, basi nipe hichi hapa. Hapana, ndo hataki kukupa huyo. Kwa hiyo alipoambiwa kwamba hapana, ondokeni zenuni, wakaondoka zao. Fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadha faaqama, wakaukuta ukuta unataka kuanguka hivi. Akamwambia Musa, haya, lete maji, lete dongo, finyanga, kuta umesimamishwa sawa. Faaqamahu, wakaweka sawa.
Basi baada ya kumaliza pale, Musa anakunuta mikono, anamwambia Hadir, lau shi'ta latakhadhta alayhi ajra, ukipenda nenda kachukua ujira wako, umefanya kazi hapa alafu iwe bure tu, nenda kachukua ujira wako. Akamwambia hadha firaqu baini wa bainak, huu ndio utakuwa mwisho wangu mimi na wewe. Saunabbiuka bitawili ma lam tastati alayhi sabra, nitakupa tafsiri ya yale yote ulikuwa umeshindwa kuvumilia. Amma safina, sasa ile jahazi ile, fakana limasakina ya'maluna fil bahr, ile jahazi ni ya watu maskini wanafanya kazi yao katika bahari. Fa aradtu an aibaha, mimi nimetaka kuitia aibu. Limadha? Kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Kama ulimuona mfalme pale, yule mfalme akaisimamisha jahazi yetu, akawa anaichunguza chunguza, yule anaitizama jahazi, kama ni nzuri angeichukua, na kama ina aibu yoyote ataiacha. Anachukua safina za watu kwa kiburi na kwa ujabari wake. Wa amma alghulam, ama yule mtoto, fakana abawahu mu'minain, wazee wake walikuwa ni waumini wazuri sana. Faaradna an akasema Mwenyezi Mungu, wa amma alghulam fakana abawahu mu'minain fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, tumeogopa wazee wake ni waumini, tumeogopa wazee wale wawili wasije wakaingizwa katika ukafiri na kuchupa mipaka na kumkufuru Mungu kwa sababu ya huyu mtoto. Kwa hiyo usije ukafikiri kila mwana unayepewa ni wa kwako. Wengine wanakuja kuwa ni kama mtihani juu yako. Sio kila watoto unaopewa ni hawa Mwenyezi Mungu kanipa neema, wengine ni mtihani. Kuna bwana mmoja kapewa watoto 10, lakini watoto 10 wale hakuna mmoja mwenye msaada, mpaka mwenyewe akakaa pembeni analia. Siku nyingine anasema inna baniya kullahum kalkilabi abarrahum kathru sibabi, watoto wangu mimi wote kama mbwa, mwema ana mvua ya matusi, ndio mwema, mtoto mzuri huyo. Sasa usiulize au wengine wala tasal an akhirin, usiulize hao wengine watakuwaje, hawafai kabisa. Muoneni Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wassalam kapewa watoto wangapi? Ham, Sam, Nam, Yafidh, Kanaan, watoto watano katika riwaya, watoto watano, wote hawa ni watoto wake. Kumbe katika wale watoto kuna waliomwamini na wengine ni wanafiki. Alikwenda kuomba kwa Mwenyezi Mungu dua ghali, mimma khati'atihim ughriqu faudkhilu nara falam yajidu lahum min duni llahi ansara. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. Kwa makosa ya hawa watu waliokuwa hawataki kuniamini ya Rabbi, kwa makosa yao ughriku, wagharikishe kwa gharika ya mafuriko, ughriku wa udkhiluna, tena waingize motoni wote, waingize. Wallahi la tadhar ala al-ardi min al-kafiri, usiache katika ardhi hii kafiri yoyote kuwa ni nyumba yake. Innaka intadharhum, wallahi ukiacha yeyote katika ardhi hii, yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafar, watapoteza waja wako na hatozaliwa isipokuwa mtu kafiri mwovu. Mwenyezi Mungu kampa wahi Nabii Musa, Nabii Nuh. Wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. Bas, tumesikia hawatokuja watu wowote, hatakuja yeyote kuja kukuamini wewe baada ya wale waliokuamini. Kama walikuwa ni watu 80 ndio au waliokuamini. Hatokuja kutokea mtu akakuamini baada ya dua yako uloiomba. Hii dua uloiomba basi Usidhani kama atakuja mtu kuja kuomba dua, atakuja mtu kuwa na imani. Lan yu'mina min qaumika illa man qad amana, wale walioamini ndio wale wale. Fala tabtais bima kanu yaf'alun, usikate tamaa kwa yale ambayo wanayafanya. Tunachokwambia, si unataka tuwagharikishe kwa maji na mfuriko? Wasna'il fulka bi'ayunina, tengeneza jahazi. Wa wahina, fuata wahi yetu. Wala tukhatibni fi alladhina dhalamu innahum mughraqun, wala usinijie mimi unaanza kuniombea msamaha au unaanza kunihutubia watu ambao mimi nishawagharikisha waliokuwa makafiri. Usije Nuhu. Wayasna'u lfulk, kachonga jahazi. Kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru min qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun, mnanifanyia mzaha na mimi nitawafanyia tu mzaha ipo siku. Fasawfa ta'lamuna man ya'tihi adhabun yukhzihi wa yahillu alayhi adhabun muqim. Hatta idha jaa amruna wa farat an-nur, ikaja amri ya Mwenyezi Mungu, gharika sasa ikachota watu, jahazi ishachonga. Qul nahmil fiha min kulli zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawl wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalil. Pakia waliokuamini wote, watu wa nyumbani kwako wote wapakie. Nabii Nuhu akapakia watu wake wote waliomwamini wote wakaingia. Waqala irkabu fiha bismillahi majreha wa mursaha. Haya, kwa kwenda kwake jahazi hii, kusimama kwake jahazi hii, twendeni. Inna rabbi laghafurur rahim. Kumbe kuna mtoto kashuka katika jahazi ile akawa anakimbia. Wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibal. Jahazi sasa ishaanza kutembea, kuna mtoto kashuka pale, anatizama vizuri Nuhu anamkuta mwanawe anakimbia. Wanada Nuhun ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayya irkab ma'ana. Nuhu akamwita mtoto wake, ya bunayya, ya bunayya, yuko mbali, fi ma'zilin, ya bunayya irkab ma'ana, njoo upande na sisi huku. Qala saawi ila jabali yasimuni min alma. Hapana baba, wewe nenda tu, mimi naona na hiyo jahazi yako itagharikishwa na maji haya. Mimi naenda kupanda jabali lile pale, yasimuni min alma, litaniokoa mimi kutokamana na maji. Qala la asima alyawm, hamna nusra leo mwanangu, rudi. Illa man rahim. Qala la asima alyawm min amri llahi illa man rahim, hakuna nusra kwa amri ya Mwenyezi Mungu hii isipokuwa kwa yule ambaye kapewa rahma. Mwenyezi Mungu anaona kuna hiwar baina Nuhu wa ibnihi, mazungumzo baina ya Nuhu na mtoto wake. Alichokifanya Allah ni nini? Fahala bainahuma almawju fakana min almughraqin, kalileta wimbi Mwenyezi Mungu kapiga ile jahazi kule, na wimbi lile likarudi likamchukua mtoto likampiga na milima lile, akagharikika yule mtoto katika maji. Soma ile aya, waqila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidha al-ma'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi wa qila bu'dan liqaumi adh-dhalimin. Alisema vipi? Wanada Nuhu rabbahu, Nuhu akaenda kwa Mola wake, inna bini min ahli, ya Rabbi, mimi nina mtoto wangu, wa inna wa'daka al-haq wa anta ahkamul hakimin, miadi yako ya kweli nawe ni hakimu mwadilifu. Allah alimwambia vipi? Innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih, yule si mwanao, si mwanao. Fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun inni a'idhuka an takuna min aljahilin, usinihoji wala kuniomba mambo huna ilmu nayo na kukinga. Si alimwambia Allah, usinijie mimi unaanza kunihutubia watu ambao nitawagharikisha, na huyo ni mtoto wako katika watakaogharikika. Kabakia na watoto wanne tu, Nam, Ham, Yafith, Sam. Kanaan kafariki na maji kwa kuchupa mipaka. Kwa hiyo sio kila mtoto ni wa kwako, wengine Mwenyezi Mungu anakupa mtihani juu yako. Faaradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran Minhu zakatan wa aqraba ruhma. Tukataka sisi Mwenyezi Mungu awabadilishie wazazi wale wawili mtoto mwema atakayewakaribia wazee wake kwa huruma. Wa amma aljidar, ama ule ukuta, kana lighulamaini yatimaini fil madina, ule ukuta ulikuwa ni watoto wawili mayatima katika ule mji. Wa kana tahtahu kanzun lahuma, chini ya ukuta ule kuna hazina yao, hazina imewekwa na baba yao. Wa kana abuhuma saliha, baba yao alikuwa ni mwema mzuri, mtu mwema kabisa baba yao. Wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. Tena ulama anasema sio baba yao mzazi, ni baba wa babu zao huko huko nyuma kabisa, nyuma kabisa huko, babu watano sijui wangapi. Abuhuma salih. Faarada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik, Mola wako akataka wakuwe wale watoto waende wawe mabaligh, waende wakaitoe ile hazina ambao wamekewa na wazee wao. Kwa hiyo ule ukuta ungeanguka, hazina ingepotea, lakini ukuta ule imehifadhi hazina ile. Kwa hiyo ya kwa wao, rahmatan min, ni rehma tu, huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watoto wale. Wama fa'altuhu an amri. Sasa Musa, sifanyi haya mimi kwa amri yangu. Dhalika ta'wilu ma lam tasta alayhi sabra, hii ndo tafsiri ya yale ambayo umeshindwa kusubiria. Nenda zako. Hadir akapotea na Musa akarudi nyumbani. Ndo Mtume anasema wadidna, tumekosa sisi, lau sabara Musa lana'lamu aktharu min Hadir, angelikuwa na subra Musa tungelijifunza mengi sana kutoka kwa Hadir, mengi tungelijifunza. Lakini nyudhuru tatu tu Musa kashindwa kuvumilia na kuweza kusubiria ilmu ya ghaib. Tumejifunza katika kisa hichi subra katika utafutaji wa elimu na mambo yaliyomo ndani ya uchungaji na heshima ya elimu. Usimvamie mwalimu wala usijifanye unajua zaidi kuliko watu wengine. Hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. La ilma lana illa ma 'allamtana wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu, wala usisimame katika mambo huna ilmu na. Alkhasul, hapa tunazungumzia masala ya kielimu tu. Mimi sizungumzii masala ya furu'i au shuru'i au fiqhi au masala gani, hapana. Yale najua wako watu magwiji hapa, kina Sheikh Haji, yuko Sheikh Khamis, wako watakuja kuzungumza kwa upana. Mimi nitatabahar katika masala ambayo ni mwepesi kwayo masala hayo. Kwa nini kumi la mwisho tuzungumzie masala ya Lailatul Qadr? Mimi nitakwambia khairu min alf shahr, utafute tuwe bora kuliko miezi 1000. Nimewachia wako hapa wenye ilmu ya mambo hayo, kwa sababu kila mtu ana uwezo wa kusimama katika position yake. Rahimallahu mri'in man arafa qadrahu wa waqafa inda. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a la'allaha sa'at al-ijaba tuyassir alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami'i hajatina. Rabbana atina fi ad-dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhab an-nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.